Shalom, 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 shalom. Tunaendelea na Bible yetu study. Namshukuru Mungu tena kwa kutupa na fursa hii ya kujia siku ya leo na Bible study, New Bible study. Wiki iliyopita tulijifunza kitabu cha Mwanzo na taratibu yake. Sasa leo tunakuja na kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka kwanza kiliandikwa wapi? Na kitabu cha Kutoka ni miongoni ya vitabu tano vya Torati. Kitabu cha Kutoka kiliandikwa na Musa chini ya mlima wa Sinai jangwani. Na kile kitabu kwa nini Musa aliandika? Aliandika kile kitabu ni kuonesha jinsi walienda, jinsi walitoka Misri, jinsi Mungu aliwatendea mambo makubwa. Kile kitabu. Na kile kitabu cha Kutoka kina sura 40 kwenye taratibu ya watu, sio taratibu ya wanadamu. Ni taratibu ya watu waliotafsiri kinani lugha ya Biblia, na ndio waliweka hii, kama ni Jerome ndio alifanya hiyo kazi, na wengine wengine tu walitafsiri nao pia hiyo taratibu. Sasa na hii kitabu, hiyo taratibu waliweka kitabu cha Kutoka kina sura 40. Ukiangalia kwenye sura 40 utakuta kuna maana yake 40. Maana yake nini? 40 kwanza maana yake nini? 40 maana yake ni kutoka. Kutoka ndio maana ya 40. 40 tena ina maana nyingine. Maana yake ni kufunguliwa. 40 kufunguliwa. Wana wa Israeli walikuwa utumwani wakatoka, maana yake ni kuwa huru. 40 ina sura 40. Tena ina mistari 1146 kitabu cha Kutoka. Na hii kitabu cha Kutoka kina hadisi yake. Hadisi yake ya kwanza, kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka kinaanza kule mstari wa kwanza, sura ya kwanza inaanza na familia ya Yakobo, kabila, majina ya wana wa Israeli, familia ya Yakobo yote. Baada inamalizika na hema takatifu kuonekana, kimvuki na mawingu kuonekana kwenye hema takatifu, ndio inamalizika. Sasa maana yake nini? Kabila na hema takatifu, kabila na hema takatifu. Maana yake ya hiki kitabu ni utukufu wa Mungu. Ni kitabu kia kuonesha utukufu wa Mungu. Na ndio maana kwenye hii kitabu utakuta Musa alimwambia Mungu, usipo nitoa hapa usiende nami. Ee Bwana, unioneshe utukufu wako. Ndio maana unioneshe utukufu wako. Na kwa sababu vitabu vyote vya Bible study tukunajifunza hii New Bible Study kwenye maandiko yote kumgundua Yesu, kumgundua Yesu. Hii ni ya kwanza tunaona ni majina ya nani. Ya pili tunaona ni kuzaliwa kwake Musa. Ndio ya pili hadithi ya hii kitabu. Ya tatu, Musa kukimbia kutoka kwenye nchi ya Misri kwenda kwenye nchi ya Yetro ya Moabu, kukimbia. Na ya nne ni kutoka, ya nne ni mapatano, tasema mapatano ya wana wa Israeli na Mungu, agano ya wana wa Israeli na Mungu, ya nne. Ya tano ni kutoka kwa wana wa Israeli Misri. Ya sita ni kuvuka bahari ya Shamu. Ya saba, mwanzo wa sheria na taratibu ya Mungu.
Mwanzo ya sheria na taratibu ya Mungu, ya mwisho kuonekana kwa Mungu kwa wana wa Israeli. Ya nani? Ndio hadisi ni mengi, lakini tunasema hiki kidogo. Ndio hii Bible study. Sasa Yesu tutampata wapi kwenye hii kitabu? Yesu tunamuonea wapi kwenye kitabu cha Kutoka? Kwenye kitabu cha Kutoka tunamuona Yesu kwenye utumwa wa wana wa Israeli. Tunamuona Yesu wakati Mungu anamwambia Musa, nasikia kilio cha wana wa Yakobo, nitashuka niende nikawakomboe. Atashuka ende akawakomboe. Hapa kushuka kule kwenda kukomboa, yule aliyetoka mbinguni kuja ni Yesu Kristo, kwa sababu anasema mwenyewe, anasema hakuna aliyemuona Mungu ila yule aliyekuja, yule aliyekuja. Na ukisoma pale kitabu kya Yohana sura ya 18 mstari wa 33, wakati Pilato kunamuuliza Yesu Kristo, wewe ni mfalme? Yesu alimjibu maswali yote, wewe wasema au mtu mwingine alikwambia? Kisha Pilato, mimi ni Myahudi, ni Myahudi mimi. Kisha tena Yesu akamwambia, mimi ni mfalme kweli, na ufalme wangu sio wa hapa. Nilizaliwa kwa hayo, nilikuja kwa hayo, nilizaliwa kwa hayo. Ndio maana ufalme wangu ni wa kweli. Aliye wa kweli ndio atajua ufalme wangu. Unaona, Yesu anasema alikuja na Mungu alikuja wakati ako natoa wana, anakuja sasa kukomboa watu. Na kumbi wana wa Israeli jangwani, wana wa Israeli Misri, waliwakilisha ulimwengu wote kwa jina la Yesu Kristo, waliwakilisha ulimwengu wote. Ndio kitabu hiki cha Kutoka kifupi yake. Mungu akubariki, Mungu akulinde. Endelea na kusubscribe na kulike na kucomment, tujue tu unafanya kazi hii vipi.